Mungu ninakushukuru kwa siku hii ya leo Simba Sports Club kupata ushindi. Mungu tunasema asanti, mwendelezo huu ulioanza mpaka tunaenda kuchukua ubingwa wa kombe la Afrika barani Afrika. Mungu nasema asante kwa yote yaliyotokea siku ya leo. Washabiki wa Simba wamefurahi, viongozi wa Simba wamefurahi, na wanachama wa Simba wamefurahi, na Watanzania kwa ujumla. Tumeikomboa taifa siku hii ya leo, na watu wote waseme amen. Twende.
Tuzungumzie performance kwa ujumla mchungaji, dakika 90 namna ambavyo umeitazama kabla ya kuja kuyazungumzia magoli yenyewe.
Huyu kocha wa tatu ametuonyesha kitu kipya. Kuna jambo limebadilika ndani ya Simba. Hii ndio Simba ambayo watu walikuwa wanaitaka siku zote. Simba yenye kasi, Simba yenye spidi, Simba ambayo inamiliki mpira, ndio kitu ambacho tumekiona siku ya leo. Huu mpira hatujauona ndani ya miaka mingi sana. Miaka imepita mingi, Simba hatujaona Simba kama hii ya leo. Simba ya leo imerudisha matumaini mapya. Na ni Simba inaonekana kwamba itakuja kufanya mambo makubwa zaidi. Sababu iliyofanywa imefanywa kwa wakati na watu wameingia kwa wakati, na jambo limeonekana jambo siku ya leo kwamba Simba ina kitu kikubwa siku zijazo ndani ya taifa hili.
Aliwapa mwanga zaidi Wilson Nangu, dakika 45 za kwanza, tumzungumzie kwanza hapo.
Kwa ujumla na kaonyesha kitu cha pekee yake, sio yeye tu. Hata beki huyu namba 2 kaonyesha kitu kikubwa sana. Ni wageni lakini wamekuja kuonyesha kitu kikubwa ndani ya Simba. So akasababisha magoli mawili. Ni mtu ambaye kaonyesha kitu kikubwa. Kibeni katumia uzoefu wake ili kuweza Simba kupata ushindi, amepata ushindi wa magoli 3-0. Hii ni indicator ya Simba kwenda kuchukua ubingwa barani Afrika. Hii ni Simba ambayo imekuja kipindi sahihi, wachezaji sahihi, wanaotoka, wanaoingia, wanaingia watu ambao ni sahihi, ambao wanaweza kupa matokeo muda wote. Ndio kilichotokea siku hii ya leo. Siku ya leo taifa limekombolewa. Jana watu wamehuzunika, lakini Simba kama kawaida yake, mechi za mataifa kama nyumbani, leo tumekomboa taifa, watu wamefurahi. Taifa zima limefurahi siku hii ya leo.
Licha ya ushindi wa leo, baadhi yao wanasema kwamba Neo Maema ni mbinafsi, atoe pasi kwa wenzako. Je, kwa upande wako mchungaji, wewe hilo umeliona?
Hapa mimi naona mchezaji sahihi kwa sababu gani? Yeye kwanza muangalie ndio aleta free kick. Ile ndio ilisababisha goli la kwanza. Kwa hiyo ni mtu ambaye amecheza vizuri sana. Sio yeye tu, timu kwa ujumla leo. Hata leo ningeamua nichague mchezaji ningeshindwa. Wachezaji wote leo walikuwa vizuri sana. Timu inakimbia, timu ina kasi, ndio kitu ambacho tulikuwa tunakikosa ndani ya Simba Sports Club. Inaonyesha Fadlu alikuwa anatubemendea timu yetu. Kitendo cha kuondoka anatubemendea timu.
Anafanyaje?
Baada ya kuondoka sasa hivi timu inakimbia, timu ina kasi, timu inacheza mwenyewe una enjoy. Tulikuwa tunashikilia roho dakika zote, kuanzia dakika ya mwanzo mpaka mwisho. Lakini leo tuna enjoy, mpira unaanza tu, unaona kwamba kuna kitu hapa. Pasi zinapigwa, watu wana kasi na inaonekana kabisa kwamba Simba mwaka huu kuna jambo wamedhamiria kubwa sana. Ni kuchukua ubingwa wa Afrika. Mwaka jana niliwaambia Simba atacheza finali na kacheza finali kombe la shirikisho. Mwaka huu nawatangazia tena watu kama hawajui. Kama utanyamaza, kama utakubali shauri zako, Simba ni bingwa mpya. Kwanza mpaka midei tushaenda makundi. Mpaka sasa hivi bingwa mpya, ni champion.
Simba nini kinakuaminisha mchungaji?
Kila kitu kiko ndani ya Simba.
Maneno nayatupa.
Kwanza tuna mastreka aina zote. Tuna mastreka kufunga kwa kichwa, kuna mastreka kufunga kwa penalty, tuna mastreka kufunga kwa faulu, tuna mastreka kufunga kwa kona. Kwa hiyo Simba imeenea kila wakati. Simba isipochukua ubingwa itachukua ubingwa mwaka gani? Simba imeenea kwa kila kitu, kuanzia beki mpaka mfungaji. Kocha mwenyewe anapata wakati mgumu. Waliko benchi unawaona walivyoingia. Walikuwa wanacheza wote unaona jinsi walivyo. Kwa hiyo Simba mwaka huu inaenda kuchukua ubingwa wa barani Afrika. Mwaka jana waambia anaenda kuchukua kombe la shirikisho, bahati mbaya kaingia finali. Lakini Simba hii naiona inaenda kuchukua ubingwa wa Afrika mwaka huu.
Kuna piramidi huko.
Piramidi mdogo sana kwa sasa hivi. Yeye mnajua kuna mambo yamebadilika sana. Simba kuna vitu vimebadilika vingi sana. Kwanza sasa hivi tuna manager, hatuna kocha. Hiyo namba moja hiyo. Kitendo cha kuwa na manager tu kwenye timu tumeiga kama Ulaya. Ni timu ambayo ina vinasaba vya Ulaya, Simba Sports Club. Pili, mwalimu wa Simba tulivyomuona safari hii, kuna wazungu nimeona wako hawa. Mimi kajua yuko peke yake, wazungu wako hawa. Mmoja anamnongoneza. Sasa Simba kwa nini sichukue ubingwa? Kwa hiyo mwaka huu wenyewe tushindwe tu. Mwaka ubingwa wa ligi, ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika Simba anabeba. Kama mtu anakataa na akatae. Mimi ndo nasema haya maneno.
Ubingwa wa Afrika mchungaji ni kamba ndefu sana ile.
Na kwa nini mnaona ugumu? Mbona Simba inacheza finali kombe la shirikisho?
Ile ilikuwa shirikisho.
Ni wale wale walioko klabu bingwa, walioko shirikisho ni wale wale, hawana tofauti. Ndio kina Pyramid, kina National, ni wale wale tu, hamna tofauti. Msiogope jina.
Hujamtaja Yanga na yeye sana ana pambania sasa.
Sasa mwendo kashamaliza mwenzetu, yale tusimpigie mahesabu. Hayupo tena. Yanga kashamaliza mwendo.
Goli moja tu.
Kashamaliza mwendo kwa timu ile.
Watapindua meza.
Nasema hivi, kwa timu ile ulivyoiona, tunategemea miujiza. Miujiza inatokeaga, wewe tusubirie miujiza.
Uone meza ikipinduka Benjamin.
Lakini sioni Yanga ikiendelea na mashindano.
Kocha anabadilishwa.
Hata kibadilishwa, kwa sababu shida ya Yanga sio kocha. Shida ya Yanga ni Aziz Ki pamoja na Aucho. Ndio Yanga ilipolemewa hapo. Umetoa Ki, yani umemtoa Aziz Ki ambaye mechi ya jana anaamua. Umemtoa mwalimu ambaye ni doctor, mimi namuita teacher, ambaye kwa anaamua Yanga icheze vipi. Nzengeli peleka pale, mpelekee Pacome, mpelekee huyu hapa. Leo hayupo. Leo hata huyo Conte ambaye umemsajili leo anaonekana Ndambuli ana faida kuliko huyo Conte. Kwa hiyo mwenzetu wale mwendo wameumaliza.
Wapumzike, waachie wenye ligi yao klabu bingwa barani Afrika. Wenye mechi ya kimataifa tumwachia Simba.
Mchungaji, tuzungumzie performance ya Kibu Dennis, namna ambavyo umeitazama kidogo, kama wana Simba muelewi, lakini anakuja kwa prove uwanjani.
Wakati anaingia tulimkataa sisi. Watu tunaangalia ile mechi.
Na wewe nimekuona umesema sana.
Lakini tumemkataa kabisa, lakini dakika za mwisho kaja akatuonyesha kwamba yeye ni mzoefu wa mechi za kimataifa. Uzoefu wa mechi za kimataifa ndio umemsaidia Kibu leo. Leo kafanya vitu vya kipekee vya Kiulaya. Nafasi goli, nafasi goli. Maana leo Kibu akipata nafasi tano zote kwa goli.
Msamaha kwa Kibu Dennis.
Nimeomba msamaha kwa sababu Mungu anisamehe nilizosema nilizozungumza. Kibu kaonyesha kitu kikubwa sana. Leo nimefurahi, wanasimba wamefurahi.
Neno kwa meneja matatu.
Leo anaendelea kuomba matatu tu, lakini manager atatupa kitu kikubwa sana.
Nyie hamna meneja mnuno.
Kwanza aliyemleta manager na zawadi yake.
Aliyekuwa manager.
Kiongozi wa timu ya Simba aliyemleta manager na zawadi yake. Aliona mbali mno. Manager ana kitu. Simba inakimbiza, Simba inakimbia.
Kumbe zile tatu zinafanya kazi.
Kwa mara ya kwanza mpaka leo nimetoa machozi kwa furaha. Simba inakimbiza, Simba inatia raha. Kwa ujumla siku ya leo tumefurahi wana Simba. Kiufundi tutazungumza kesho. Leo tunazungumzia furaha ambayo tumepata ndani ya Simba chini ya manager wa Simba Sports Club.
No, Yakubu, no, mchungaji Pimpini Kamara hayupo, lakini huyu hapo Yakubu Suleiman, no problem.
Yeah. Hapo nilisahau Yanga nao sasa hivi manager, huyu manager, kocha atakayekuja atamuita manager. Yanga si wanaiga vitu. Huyu kocha anayekuja, mimi nakwambia, kocha anayekuja huyu lazima watamuita manager.
Bwana. Sio kweli bwana.
Kwa sababu manager inaonekana kwamba ina matunda, manager, yani manager ina neema ndani yake.
Ina neema ndani yake.
Wana kocha msaidizi Mabedi yule.
Yule ni kocha msaidizi mkuu. Yeye ni kocha msaidizi mkuu.
Kocha msaidizi mkuu, ina maana gani?
Yani ni kocha msaidizi mkuu ndani ya Yanga. Si umeona anamleta mwingine? Yaani kocha mwingine kwamba yule hatoshi. Maana yake kwamba ana kocha msaidizi mkuu. Yanga wataiga swala la manager. Kwa sababu sasa hivi bila kuwa na manager huwezi kufanya vizuri.
Kwa msimu huu ana kombe gani Yanga? Unavyowatazama.
Ninavyotazama. Kwanza bingwa ni Simba, wa pili ni Azamu, wa tatu huyu jamaa Singida, Yanga 4.
Kwenye ligi? Mchungaji bado sana. Mechi mbili. Kwenye ligi.
Sasa nyinyi mnaogopa jina la Yanga. Yanga sasa hivi ime drop kuliko unavyofikiria wewe. Jana, yani tuache hayo ya jana. Leo jamani tumefurahi. Mimi mpaka sasa hivi hata kwenda nyumbani nashindwa kuelewa.
Tuzungumzie hapo kutokuwepo kwa Kamara, Yakubu yupo lakini mambo yameenda vizuri.
Sasa hivi kama asipokuwepo hatuna shida. Asipokuwepo nani Yakubu hatuna shida. Asipokuwepo Kapombe hatuna shida. Asipokuwepo Kamara beki huyu Nabi Kamara hatuna shida. Asipokuwepo Jean Charles Ahoua hatuna shida. Asipokuwepo Mukwala hatuna shida. Yaani Simba imeenea kila kona kaka.
Pengo la Shabalala hakuna shida.
Kila tushasahau kwamba kuna mtu alikuwa anaitwa Shabalala. Yule leo wakati yule jamaa yule beki yule sio Shabalala yule wa Swatini. Wakati wanasema Shabalala mimi najua Shabalala yule wa zamani wa Simba. Tushamsahau na sasa hivi Yanga naye hapewi nafasi. Maana yake nini? Simba imeimprove kile kitu ambacho waliahidi. Tuliahidiwa kwamba Simba mwaka huu itatisha barani Afrika. Ndio kitu ambacho nakiona safari hii. Walioko ndani mtiti, wanaocheza ndani mtiti. Waliocheza ndani wazuri, walioko nje wazuri. Kwa hiyo mwalimu anapata wakati mgumu. Mimi sikutegemea kwanza leo kwamba Nagu ataanza. Nilio Charabu ataanza, lakini nashangaa ndani na nilitegemea yeye ndio atakuwa man of the match leo.
Mambo ya meneja hayo.
Nagu. Bahati mbaya ndo akatoka, lakini kwa jumla tukubaliane. Mechi hii ya leo imewafurahisha wana Simba. Ndio mpira wetu ambao tulikosa kwa muda mrefu huu hapa.
Na ndio level zenu klabu bingwa.
Ndio level zetu za klabu bingwa. Mungu awabariki sana.